Kwa ya kwako inakuwa ya kwangu, tunaitunza kwa pamoja. CCM oye! Sasa mtu mwenye neema ana neema tu. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema watiini wenye mamlaka, kwa maana mamlaka imetoka kwa Mungu. Yeye anayeshindana na mwenye mamlaka anashindana na Mungu mwenyewe. Haleluya! Chama cha Mapinduzi kimebarikiwa kuliko vyama vyote. Uongo kweli? Tulishinda uchaguzi mwaka 58, tukashinda mwaka 60, 61, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 90. We unanielewa? We unanielewa? CCM oye! Sasa kwenye baraka hizo naomba mtege masikio muone mema toka kwa Mungu yanashuka kupitia Chama cha Mapinduzi, na kazi tunazofanya sisi zinaleta neema. Sasa mbunge aseme asiseme? We bwana, wanakutaka bwana we. Yaani mimi nachelewesha kazi hapa, sogea.
CCM oye! CCM oye! Mimi mkimaliza kujenga dispensary, mkimaliza kuwezeka mbao, nitatoa bati 50. Kwa hiyo bati 50 tayari mnazo. Amina. Mungu abariki sana.
Uliwahi kusikia yamesemwa chama kingine yenyewe? Anakuja hapa na kamasi, oh CCM haijui, ondoka na kamasi zako. Sisi tunataka viongozi kama hawa.
Naomba nimfagilie mbunge.
Pigia maneno, sikia maneno makubwa.
Mbunge amesemaje? Analeta bati 50. Mkishafikia sehemu ya kupaua, si ndio? Ndio. Sasa ili tufike kwenye sehemu ya kupaua, mimi nitawaletea mifuko 10 ya simenti.
Nendeni mkawaambie wale wanaopinga kwamba ukiona wewe hutaki kujua ni saa ngapi kazima simu yako, jua bado linakwenda. Watu wenye akili ya jogoo inayosema isipowika yenyewe hakuwezi kucha, ni kweli? Sikiliza maneno makubwa.
CCM oye! Na mimi naomba niungane na viongozi wangu, Mheshimiwa mbunge pamoja na mkuu wa wilaya, na mimi nitaleta mifuko 10 ya simenti.
Ninachoweza kuwaambia, neema hizi zinatakiwa zipokelewe kwa mikono miwili, zitunzwe mikononi mwetu, na kwa maana hiyo kikubwa ni kuharakisha kazi hapa. Huu ni mwezi wa pili, nataka mimi tunapofika mwezi wa 7 hawa watu walete mabati na hizo sementi. Sawa jamani? Mkuu wa wilaya, mimi niliwahi kujenga nyumba.